Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mzazi anapopata mtoto basi hunuia mazuri kwa yule mtoto, na huwa ameweka mikakati na mipango. Na waumini pia huwa ni wenye kuweka mipango vipi watoto wao watakuwa ni wenye kuhudumia dini ya Mwenyezi Mungu na wenye kuhudumia wanadamu wenzao ili wapate kuwasaidia. Na hii ndio ilikuwa hali ya mamake Maryam binti Imran alipokuwa ni mwenye kusema ya kwamba inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, akasema huyu mtoto nitakayempata basi atakuwa ni muharrar, bimaana mahbus, atakuwa amefungika katika nyumba ya ibada. Alitiania kwamba huyu mtoto akija duniani hatashughulika na dunia, hatashughulika na biashara, bali atakuwa ni mwenye kushughulika na nyumba ya Mwenyezi Mungu ilikuwa Baitul Maqdis. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya Maryam binti Imran. Alipotoka katika tumbo ya mamake, tayari alipewa zawadi kwa Mwenyezi Mungu na mamake kwamba huyu Mwenyezi Mungu nimekupatia wewe, mpokee awe ni mwenye kukuhudumia. Na naam, Mwenyezi Mungu akamkubali Maryam na kumpokea. Mwenyezi Mungu akasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Mwenyezi Mungu asema nikampokea Maryam, tena nikampokea kwa uzuri. Allah amempokea Maryam binti Imran, na baada ya kumpokea wambata nabatan hasan, na Mwenyezi Mungu akamkuza Maryam. Na naam, Maryam akawa amekuzwa na amekuzwa na Mwenyezi Mungu na kulelewa na Mwenyezi Mungu. Na Maryam binti Imran alikuwa ni mwanamke aliyekamilika katika maumbile yake, katika uzuri wake, katika imani yake, katika ibada yake, katika tabia yake, mwanamke aliyekamilika katika kila upande. Katika hali kama hiyo, akawa yeye kazi yake ni kuhudumia nyumba ya Mwenyezi Mungu na kukaa katika nyumba hiyo kufanya ibada, wala hawi ni mwenye kushughulishwa na mambo ya dunia. Na nia hii nzuri aliyokuwa naye Hannata binti Faqud juu ya binti yake, Mwenyezi Mungu alimpokea Maryam binti Imran. Na hivi ndivyo watakana waumini wawe. Hamu yao isiwe ni dunia peke yake, bali hamu yao kubwa iwe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'isa abdu dunya, ta'isa abdu dinar, wameangamia wale ambao hamu yao kubwa ni kukimbiza pesa na kukimbiza dunia. Wameangamia na wala hawapati kufanikiwa. Hao tabia yao ni kwamba ukiwapatia cha dunia wanaridhia, na ukiwanyima cha dunia wanakasirika. Mapenzi yao kwako ni kwa ajili ya dunia na kukasirika kwao kwako ni kwa ajili ya dunia. Lakini waumini sivyo walivyo, wala si tabia yao, wala si mwenendo wao. Tabia yao ni kwamba hamu yao ni kumridhisha Mola wao, kisha mengine hufata baada ya hapo. Na hii ndio ilikuwa hali ya Maryam binti Imran, akawa ni mwenye kupokewa. Lakini kwa bahati mbaya alipotoka katika tumbo ya mamake, babake Imran alikuwa shakufa na ameingia duniani ili hali yeye ni yatima na babake hayuko. Wakaja waja wema, kila mmoja mpigania, asema huyu mtoto wa Imran, Imran ambaye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa ibada, ameacha mtoto na amekuwa yatima. Huyu yatima nitamchukua mimi. Mwingine asema nitamchukua mimi. Wakaanza kumpigania, miongoni mwao akiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Zakaria alayhi salam, kwa sababu yeye miaka mingi hakupata mtoto. Akasema na huyu Maryam munipatie mimi. Kila mmoja mpigania. Wakasema maadamu twampigania na kila mmoja amtaka, basi turushe kura tuangalie bahati nasibu itamwangukia nani. Katika hali ya kurusha ile kura na bahati nasibu ikamwangukia Zakaria alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akajalia kwamba Zakaria ndiye aliyempokea, akamchukua Maryam binti Imran na akamlea kama mtoto wake. Ungana nami katika kipindi kinachokuja kufahamu jinsi Zakaria alivyomlea Maryam binti Imran.